Tunaelekea kutazama mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC ambapo Young Africans atakuwa dimbani akikaribishwa na Geita Gold kutokea kule Geita. Hawa ni wachimba madini, lakini kumbuka tu kwenye mchezo wa Geita nao walipoteza, lakini Young Africans mchezo wa mwisho dhidi ya Ihefu wamepoteza. Ni timu mbili ambazo zimetoka kupoteza michezo yake ya mwisho ya raundi ya 4. Hivi sasa wanaelekea kwenye michezo ya raundi ya 5. Nini ambacho wanakwenda kukifanya timu hizo mbili? Karibu tuzungumze na Aidan Mlimila, atuambie tu tathmini yake kuelekea katika michezo hiyo ya Young Africans pamoja na Geita Gold. Nini ambacho wanakitazama hasa katika mchezo huo, lakini pengine Young Africans mwendendo wake na mwendelezo kwenye ligi kuu ya NBC. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera. Aidan, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima kabisa, nimefurahi kukuona.
Asante. Draw umeiona?
Draw nimeiona, nimefanikiwa kuifuatilia live na nimepata nafasi ya kushuhudia makundi almost yote manne kwenye Champions League na kwenye shirikisho pia.
Surprise gani umekutana nayo kwenye kundi la Young Africans?
Kundi la Hakuna surprise.
Young Africans.
Hakuna surprise kwa sababu kabla ya draw kufanyika zilitoka zile pots ambazo zilikuwa zinaelekeza timu ambazo zitakutana na timu ambazo haziwezi kukutana. Kwa maana timu ambazo zilikuwa kwenye pot moja zilikuwa haziwezi kukutana automatically. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kupangwa na yoyote kwenye ile kundi hakuna surprise, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanatabirika kwamba kati ya wale pale lazima atacheza nao kwenye group stage. So hakuna surprise kwangu.
Young Africans kesho anashuka dimbani hapa CCM Kirumba Mwanza, mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold. Pengine nini kifanyike kwa mwalimu Gamondi kutokana na kwamba amepoteza mchezo uliopita mbele ya Ihefu?
Well, nafikiri kubwa ni saikolojia zaidi. Saikolojia kwa sababu Yanga kupoteza kwa Ihefu ilikuwa ni surprise. Ilikuwa ni surprise kwa maana ni kitu ambacho sio tu wachezaji, kila mtu ambaye yuko affiliated na timu, kwa maana mashabiki, kocha mwenyewe, yani hakuna ambaye alitarajia kwamba Yanga anakwenda Ihefu kupoteza. Ingawa mechi iliyopita pale kwenye ule uwanja walipoteza. Sio watu wa kubashiri. Yaani kila mtu ambaye yuko affiliated na mpira, kufungwa kwa Yanga na Ihefu kulikuwa ni surprise. Ni surprise kwa sababu Yanga wamepoteza huo mchezo katikati ya kuwa na performance na mwendelezo mzuri wa matokeo na kiuchezaji. Wamepoteza huo mchezo wakiwa wametoka kufuzu in style kwa na group stage ya Champions League baada ya miaka mingi kupita. Kwa hiyo ilikuwa jambo ambalo lilikuwa ni ngumu kuliona na kwenda kutokea kwa Young Africans, hasa ukizingatia walikuwa wanacheza dhidi ya Ihefu ambao nao hawajawa na form nzuri sana so far kwenye msimu. So kwangu mimi moja kati ya athari ambazo ninaziona za moja kwa moja kwa Young Africans ni saikolojia, kwa maana wachezaji wamepoteza dhidi ya opponent ambayo hawakumzania katikati ya kipindi ambacho walikuwa na wakati mzuri sana kwenye mwendelezo wa mashindano yote. So kwenye nyakati kama hizo mara nyingi huwa kazi kubwa kwa mwalimu ni kuhakikisha unarejesha saikolojia za wachezaji kwenye hali ya kawaida, kwamba tusahau mchezo umepoteza katika mazingira ambayo hatukutarajia, ndio kwanza ligi imeanza, bado tuna fursa ya kurejea kwenye njia za ushindi kwenye mchezo ujao. So nafikiri ni issue ya saikolojia zaidi kwa mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu tactically sidhani kama Yanga walifeli sana kwenye ile mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Walijaribu kutekeleza kile ambacho walikuwa wamekiandaa, lakini mwisho wa siku Ihefu walifanikiwa kuua ule mchezo. Walitumia nafasi mbili ambazo walizipata kuweza kuwabiti Yanga ambao walikata nafasi nyingi, lakini bahati mbaya hawakuzibadili zote kuwa magoli. Kwa hiyo kimbinu sioni kama kutakuwa na reaction kubwa sana kwa mwalimu Gamondi, isipokuwa kwenye saikolojia kurejesha hali za wachezaji kiakili kwenye hali ya kawaida. Hilo jambo kubwa ambalo naliona kwa Gamondi, au ndio mtihani mkubwa ambao namuona yuko akiwa nao kuelekea mchezo wa kesho hapo CCM Kirumba dhidi ya Geita, ambao so far ni moja kati ya timu ambazo hazijawa na matokeo mazuri sana kwenye ligi. Mechi 4 wana alama 4, wastani wa alama 1 kwenye kila mchezo. Sio? Wameshinda mchezo mmoja, ilikuwa ni dhidi ya Ihefu, michezo ya kwanza ya ligi. Baada ya pale wamestruggle kuipata ile fomu ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Kwenye kushambulia Geita pia wana changamoto kubwa sana. So far Kwenye mechi nne wamefunga goli mbili peke yake. Na ukiziangalia hizo goli mbili, ni goli mbili ambazo yalikuwa ni matokeo ya mipira ya kutengwa, set pieces. That means hawajawa bora kwenye kutengeneza nafasi kwenye open play na kuzibadilisha nafasi kwa magoli kwenye open play. Kwa hiyo unaona ni timu fulani ambayo bado inajitafuta. Kwa Young Africans wanakwenda kutafuta nafasi ya kufufuka dhidi ya opponent ambaye naye hajakaa kwenye shape yake. Ingawa hilo aliwagarantiwa matokeo moja kwa moja, kwa sababu hii ni tabia ambayo iko duniani kote. Timu ndogo inapokutana na timu kubwa mara zote huwa performance yao inakuwa ni mara mbili ya ile ambayo wanakupa kwenye mechi ya kawaida. Kwa Young Africans kesho, mbali na kukutana na opponent ambaye hajakaa kwenye shape yake, lakini hiyo fact kwamba ni mechi ambayo kila mchezaji anataka kuonyesha kitu, tayari kuna ugumu hapo unakuwa created. Lakini pia mbali na Geita kutokuwa kwenye shape kama timu, ndani ya timu kuna baadhi ya nyota wengi ambao tayari wana experience ya kuwa sehemu ya mechi kubwa, Kevin Yondani, Elias Maguri na wengineo wengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo sioni kama Yanga wakiwa na mlima mkubwa sana kwa consider hiyo fact kwamba wanakutana dhidi ya opponent ambaye anajitafuta, lakini upande wa pili wa tahadhari haitakuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu wanakutana dhidi ya opponent ambaye ni mdogo kwao. Kwa hiyo kuna kitu, kuna point anataka approve dhidi ya Young Africans, lakini pia ni timu ndogo ambayo ndani yake kuna baadhi ya majina makubwa ambayo ni wana uzoefu wa kuwa sehemu ya big matches kama hizi, I mean, ni players ambao ni wa daraja ambalo ni la juu kidogo, kwa maana kina Kevin Yondani, ukimtaja Yondani unamtaja moja kati ya defenders bora kuwahi kutokea kwenye mpira wetu. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo iko trick, lakini sioni kama Yanga wakiwa na mlima mkubwa sana kwa upande wao.
Ni mechi ngumu.
Of course mechi ngumu, na ugumu wa mchezo unakuja kwenye records. Sio muumini sana wa mahesabu, lakini namba huwa haziongopi, na football ni mchezo wa mahesabu. Yaani ni mchezo ambao hauwezi kutenganisha na numbers. Kuna mwanafalsafa mmoja leo kusema football ni mchezo ambao umekuwa intertwined, yani umeunganishwa na mahesabu na numbers, kwa maana ya kwamba hawezi kuchora mstari wa kutenganisha kati ya namba na mchezo. Nikiwa na maana ya kwamba Geita tangu amepanda daraja, ukiangalia head to head na Yanga, ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikiipa wakati mgumu Yanga. Ukirejea mechi iliyopita ya last season hapa uwanja wa Kirumba, unakumbuka namna Yanga walivyostruggle kupata ushindi ile mechi, mpaka wanafunga goli la mkwaju wa penalty ambao ilikuwa na utata mkubwa sana ya nje ya box kama unakumbuka. Ukirudi msimu wa nyuma yake pia ilikuwa the same. Ni Geita hawa walikaribia kuwatoa Yanga kwenye mechi ya FA pale uwanja wa Taifa. Kwa ukiangalia kwenye upande wa numbers, Geita tangu amekuwa promoted kwenye ligi kuu ya NBC imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na tabia ya kuwasumbua Yanga wanapokutana. Ingawa walikuwa wanafanya hivyo kwenye kipindi ambacho walikuwa na Felix Minziro ambaye kwa sasa hayupo. Lakini tayari taasisi ni ile ile na baadhi ya players ni wale wale na record ni zile zile ambazo zina athari kubwa kwenye saikolojia ya mchezaji, kwenye kumpush mchezaji aweze kudeliver kwa kiwango cha juu. Kwa nafikiri ni mechi ngumu kwa kutazama huo uelekeo wa hizo records ambazo zipo kwenye maandishi, lakini ugumu wa mchezo pia unakuja kwenye hiyo fact kwamba Geita Gold kama timu hawajakaa kwenye shape, lakini ndani yake wana majina ambayo ni makubwa kwenye football ya nchi yetu, ambao wana uwezo wa kudeliver kwenye mechi kubwa. Kwa tayari kuna mazingira yanatengenezwa ya ugumu wa mchezo. So ni mechi ngumu.
Shukrani sana.
Asante sana.